Nimerudi.
Oh, you are back? Oh, sawa, karibu sana.
Eh.
What can I serve you? At least you can have a seat pale nikikuletea kitu nataka.
Hapana, mimi ni yule mwenye tulitoka hapa na boyfriend yangu, nilikuwa niletee half of my share, alafu alete hizo zingine. Then nipe simu.
Oh, wale wenye walikula chakula 10,000 wakashindwa kulipa. Oh, ah, nice, nice. Sasa fanya hivi. Good news is everything is sorted. Boyfriend yako in fact, yes, boyfriend yako amekuja akalipa hiyo 10,000 na nikampatia simu na akaenda nayo.
Ah, okay. Ah, so
Yes, so akaniambia mtapatana pale nje, everything iko sawa.
Ah, okay.
Yes.
So everything is sorted.
Yes.
Ah, kila kitu iko sawa.
Yeah, kila kitu iko sawa. Hata wacha nikwambie, hata ukitaka kurudi next time ukule, umekaribishwa tena.
Nipe simu yangu.
Madam, nimekwambia simu yako nimepatia boyfriend yako.
Unampatia simu yangu kwa nini na ni yangu? Si ulikataa kuchukua simu yake?
Kwani madam, si ni boyfriend yako? Is there any problem?
There's no problem. I just want my phone. Si mimi the issue was tuende tukakuletea pesa, si ndio? Now give me my phone.
Madam, fanya hivi eh? I don't have enough time kuanza kuargue argue hapa. Sawa? Enda utafute boyfriend yako pale nje.
Na sasa nani ana argue na wewe?
Okay, sawa. Enda utafute boyfriend yako pale nje in a polite way.
Namtafuta wapi? Namtoa wapi?
Madam, I have a lot of things to sort out.
Wewe kuja hapa. Nataka simu yangu.
Ah.
Unaniambia hapa nini? Ati nienda kumtafuta naenda kumtoa wapi?
Toa hapo mkono mali umeweka.
Sitoi. Na usicheze na mimi by the way. Nataka simu na uharakishe.
Madam, madam, what is your problem? Unatukuja kule.
My problem is my phone. I want my phone right now.
Madam, nitakuitia security.
We, hebu usicheze na mimi.
Security.
Eh, security kuja. Security na nyinyi wote mkuje. Kujeni muone mwizi, nipe simu yangu.
Utaacha kupiga makelele.
Eh, sipigi kelele, nataka simu yangu.
Madam, hii ni biashara wenyewe unaharibu.
Nipatie simu yangu nitoke hapa.
Wewe,
Biashara hadi saa ngapi?
Shida ni nini?
Nipatie simu.
nitolee huyu mtu nje.
Mwambie nipe simu
Tafadhali.
Kwa nini nimtoe nje?
yangu. Eh.
Anaharibu kazi, hii ni kazi ya wenyewe.
Nipatie simu yangu. Na ni mimi nakuongelesha.
Si umpatie kama uko na kitu nampatia, mpatie.
Nipatie simu yangu.
Utamtoa nje ama pia yeye utaanza kumchoin.
Wewe. We, Mr.
Ah, itabidi umemtoa wewe mwenyewe.
Manager, nipe simu yangu. Na uharakishe.
Wewe. Unajua uko kazi, ni kazi unacheza na unga.
Wewe, ni mimi nakuongelesha.
Na najua kazi yangu. Si umpatie uache kuleta kelele kwa nini kwa premises.
Nipatie simu yangu nitoke hapa. Guy.
So okay, so
Kumbe unajifanya manager na wewe ni guy. Woo, kujeni, nipe simu yangu.
madam unapiga makelele tafadhali.
Nataka simu yangu ndo nitoke hapa.
Morio.
Eh?
Kazi yako ni nini hapa? Mimi nakuita bana, wewe usikii. Mimi nilikuwa nakuita uchukue hii.
Oh, pole. Pole yego.
Sasa unakimbia wapi?
Yego, acha nikuulize kitu moja.
Eh.
Umewacha watu huko hapo kwa station?
Eh, si watu wako job, kwa nini unafikiri wako wapi?
Wako job, eh? Fanya hivi eh. Wewe jiulize, Abdi ananunuaje pikipiki mbili eh? Anze kwa barabara.
Unamaanisha nini? Si pesa yake?
So unaweza fanya kazi yoyote tu nikikupatia.
Ai, Morio anaweza fanya anything. So, nani anakataa extra coin?
Eh.
Lakini sio so long as ya kuua.
Eh. Ah, hata ya kuua mimi.
Eh?
Kuua hapana.
Hiyo hapana.
Eh, lakini sasa fanya hivi.
Kutana.
Eh.
Sawa?
Sawa Yego. Eh. Usichelewe.
Wewe msichana sasa umeamua sitafanya kazi.
Wewe usiniongeleshe wewe, hebu nyamaza. Nataka simu yangu. Sasa sijui nasema nini.
Madam, nimekuelezea vizuri.
Na nimesema usiniite madam na usiniongeleshe, nipe simu. Unaniambia nini wewe?
Wewe ni kama umeamua kuniharibia kazi. Oh.
Eh, wakubwa.
Yes.
Ndio huyu sasa ndio huyo manager sasa.
Oh, huyu ndio manager.
Eh.
Si mkubwa sina simu yoyote, mkubwa sina simu yoyote.
Simu umeficha wapi bana wewe? Umeficha simu. Wewe ndio manager?
Eh, mimi ndio manager wa hii restaurant.
Habari yako?
Mzuri sana mkubwa.
Wapi simu yenyewe?
Mkubwa, mimi sina simu yao. Huyu si simu yake nimepatia boyfriend yake venye tulikuwa tumeagree.
Tueleze simu yake iko wapi?
Mkubwa, ni kama unielewi. Hawa watu story ilianzia asubuhi wakikuja hapa. Walikuja hapa asubuhi kabla hata tufungue kazi, eh? Wakasema wanataka kujimarinate kama macouples. Tukawatengenezea special food. In fact, huyu msichana ndiye alikuwa anasema anataka special meal. Tukamtengenezea na tukamwekea vizuri. Eh? Tukawaletea chakula. Ushaiona five star, chakula ya five star. In fact that's what we offer here. Huyu msichana akaitisha, anakula anamaliza. Anaitisha, in fact alikuwa anakula hata kuliko hata huyo boyfriend yake.
Wewe unasema nini hata una
We relax.
Yes, relax. Yes, endelea.
Relax, madam.
Madam utawekwa ndani. Sasa mkubwa, msichana ameitisha chakula, ameitisha, ameitisha, wakakula wakamaliza. Imefika time ya kulipa, wanasema ati hawana pesa. Mkubwa, hata kama ni wewe ungefanya nini? Mimi nikawaambia tusikizane. Is either ni call police ama wachonge viazi. Wakasema ni call police na hawatachonga viazi. Wakasema wanaacha simu waende wakatafute pesa wakujie simu yao. Sasa hiyo pesa yenye ilikuwa walipe, boyfriend yake si amekuja na pesa yenyewe.
Amechukua simu akaenda nayo akanipea pesa. So huyu msichana anakuja kusema ati mimi ni mwizi. Mkubwa, hata huyu mtu ndiye anafaa kuwekwa ndani.
Mimi ni kwenda ndani, mbona ulikataa kuchukua simu yake ukasema mchukue simu yangu?
Wewe boss, nikuulize na simu ya boyfriend umeweka wapi?
Simu ya boyfriend mgani? Hata hakuwa na simu, alikuwa na calculator ya kucalculate mahesabu ya chakula yenye wamekula. Eh? Hata anashinda maboyfriend wengine uliokota wapi? Yaani watu wa wapi?
Wewe hebu achana na mimi, wewe unaniambia nini?
Wewe madam. Na huyu boyfriend wako ako wapi?
Mimi sijui.
Hauna namba yake ya simu, si ni boyfriend wako?
Namba iko kwa hiyo simu.
Okay, na anaishi wapi?
Mimi sijui.
Ai, yaani hujui mahali boyfriend yako anaishi?
Sasa ni boyfriend wako kiaje na hujui pale anakaa? Kwani mlitoana naye wapi? Si ni boyfriend yako?
Sawa, acha nikwambie officer. So this guy, I'm really happy to be here.
Me too.
You sure?
Of course. I appreciate you so much.
Oh, thank you.
Yeah, you're welcome.
But to be honest with you, I have never fallen in love with a guy this fast. And it keeps me wondering, what is it with you? But I'm just thinking, maybe there's something about you that I'm yet to figure out. I just hope you're going to stay.
Of course. I'm here to stay. To live.
Okay, live like live, live, or live like live here?
No, not live, live. To live with you forever.
Forever?
Of course.
Okay, for better.
And for worse.
I hope so.
It is true.
I hope you'll keep your word.
Of course, of course, of course.
So, I really want my gram people to, you know, they need to know that finally I have gotten myself a man. So, we're going to take photos and I'll be posting them. Let's see. Oh, you're smiling so cute. Oh, look at us.
Wow. Tunakaa wazungu wa Afrika.
Really? But we are. Okay, so let's take a drink.
Cheers.
Cheers to. Wait, cheers. Like, we need to cheers to something.
Oh, for many more. Long life. Forever and ever.
So cheers to us. Okay.
Wow.
So, oh, okay. Let me use the restroom. I'll be back shortly.
Can I take you?
No, please. You stay here and wait for me. I will not take long. Okay. Okay, I'll be right back.
Okay.
Hi.
Hello.
Madam.
Mommy.
Nimefurahi sana kukuona.
How are you?
Niko salama kabisa.
Good to see you.
Ai, hata mimi nimefurahi kukuona. Niko tu maarea patrol patrol tu.
Nakuona.
Mimi niko hata nimekuona, nilikuona ukiingia.
Na mimi sikukuona tukiingia.
Ai, mimi nilikuona vizuri sana mkiingia. Nilikuona. Ujue kama senior security officer lazima nipike patrol. Kila kitu kinafanyika hapa nakwanga niko rada.
Ah, alright.
Lazima nione. Nimeona umekuja hapa unajipamba pamba, pia mimi naendelea tu kufanya patrol. Wacha nikuambie ujue wewe, naona last year ulikuwa mrembo, this year uko mrembo, next year urembo zaidi.
Oh, Mwami, please.
Eh?
Unajua Mwami, you're my guy.
Ai, si unajua sisi kazi yetu.
Na venye last time uliniokolea haki.
Kazi yetu ndio hiyo, kuokoleana, ndio maana tuko hapa.
Sasa lazima nirudishe mkono.
Lazima urudishe mkono.
Na nataka ukunywe kachai.
Unasema nikunywe kachai? Irudi tena mahali imetoka, next time nikunywe ikiwa hata na mkate na mandazi.
Sawa, Mwami.
Sasa wewe endelea kujienjoy enjoy.
Okay.
Mimi naendelea kufanya patrol. Ni wewe ukiwa hapa nikiwa hapa, jua uko safe.
All right.
Mambo iko tu sawa.
Okay. Sawa.
Ndugu, naona maneno siku hizi kuende vibaya. Yaani pesa kidogo kidogo ushaanza kusonesha masuti.
Wapi bana? Ni kujikaza tu mdogo mdogo.
Wewe hata imebakia tu kidogo hivi. Uanze ku apply for green card.
Niende wapi? Niko huku huku mtaani.
Ah, wewe.
Ulisikia wapi?
Na hii pesa kidogo tumeanza kupata pata. Wewe nitakustukia umeenda Minnesota wewe.
Ai. Otherwise namna gani?
Niko fiti. Everything is under control. By the way, huko kunaenda aje?
Aka unaonaje?
Kako fiti mbaya sana.
Kako. Unaona kile kitu tago through, si ndio eh?
Iko fiti.
Alafu aka kamekwambia kanafanya kazi wapi?
Bado. Kwa nini? Mambo ni pole pole.
Pole pole nini? Kama ule wa kwanza the first day alikuwa ashakwambia anafanya airport.
Mambo ni pole pole.
Oh, yeah, yes.
Yes.
As I was saying, I hope you are enjoying yourself, si ndio?
Yes. Yeah, yes.
Yes, in case you need anything else, anything, just muniite tu. I'm just around, si ndio?
Sawa. Okay.
All right.
Yes, I want you to enjoy yourself. I want you to feel like yani mufeel kale kautamu ka hapa, sawa?
Okay.
Sawa.
Sawa, tutafeel.
In case of anything niko tu around.
Ah, sawa.
All right.
Sawa, enjoy yourself.
Okay.
Ah, shukrani.
Thank you.
Babe, naona bili imekuja, so okay. Babe, clear haraka ndo twende because si unakumbuka kuna place naenda.
Wewe kwa koi. Ona dakika moja tu nipige simu.
Okay.
Dakika moja tu.
Sawa. Like I always do,